Karibu Tuzo Online.
Wana Simba niwaambie tu kwamba timu yao imerejea Dar es Salaam baada ya ziara ya siku 11 kanda ya Ziwa. Safari zimekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Baada ya kurejea Dar es Salaam, kikosi kinakwenda kupumzika na kesho narejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison tunataka kufanya kuwa mchezo wa kitofauti kidogo na michezo mingine ambayo tumecheza tukiwa nyumbani. Kwanza tuna muda mrefu hatujacheza mechi ya ligi nyumbani, takriban mechi 5 hatujacheza nyumbani. Nakumbuka tulienda Moshi, tukaenda Tanga na baadaye tukaenda Kanda Ziwa. Mechi 5 out of home. Kwa hiyo tunarejea nyumbani sasa. Tunarejea nyumbani maana yake ni kwamba watu wana hamu na timu yao. Kukaa mechi 5 pasina kuiona Simba ni adhabu kubwa sana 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 sana, lakini hatimaye mnyama amerejea nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, mechi yetu ya tarehe 30 na vitu viwili. Kwanza tunakwenda kuiona timu yetu baada ya muda mrefu kupita, lakini na pili tunakwenda kuuaga mwaka 2022. Wana Simba tunakwenda kufanya sherehe yetu pale ya Happy New Year, kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika mwaka mpya, lakini vile vile tunakwenda kupongezana wana Simba, tunakwenda kukosoana na kuulizana 2022 tumefanya kitu gani, kuanzia kwenye timu yetu, lakini vile vile kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanasimba ambao tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ni sherehe maalum tunakwenda kuifanya pale, lakini vile vile nimezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, afanye kila linalowezekana kwenye mechi ya tarehe 30 tutambulishe mchezaji mpya pale. Kwa hiyo mchezaji huyo mpya atatambulishwa pale pale uwanjani. Mwenyekiti ananiambia anafanyia kazi hilo, likiwezekana atanijulisha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi fulani hivi ambayo ni sherehe ya wanasimba, na kama ambavyo mnafahamu, baada ya mechi hiyo naelekea visiwani Zanzibar kwenye Mapinduzi. Utaenda eh? Utaenda? Vizuri. Tukitoka visiwani Zanzibar kuna wiki nyingine mbili hapo za kutoiona Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakutana pale wana Simba, na natumia nafasi hii kuwaalika watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye mechi hiyo. Kama mwaka mzima wa 2022 haujawahi kuja uwanjani kwa shughuli nyingi nyingi na pilika na nini, basi njoo tuwe Nux, njoo Benjamin Mkapa siku hiyo tuje tufurahie kwa pamoja. Lakini kama haitoshi, tunacheza dhidi ya Tanzania Prison, timu fulani ngumu ngumu hivi. Kwa hiyo ni lazima tuwe wengi pale uwanjani tuhakikishe kwamba nashirikiana kwa pamoja tunapata ushindi. Lakini kubwa kabisa tunahitaji kuvunja rekodi ya mapato, kuhakikisha kwamba mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tunavuna fedha nyingi, mapato mengi kuwahi kutokea katika mechi ambayo haihusiani Simba na Yanga wala Simba na Azam FC. Kwa hiyo tunawaalika wasanii wale wa Simba waje Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, na tutapeleka mialiko kwa mkuu wa mkoa Comrade Amos Makalla aje pale aione Simba. Kwa wakuu wa wilaya wilaya zote 5 tunawaalika waje pale tuje tuifurahie Simba yetu, tuuage mwaka 2022. Na ninyi waandishi wa habari tunawaalika.
Kuna keki?
Keki mambo ya kitoto hayo.
Mbele la ya taifa. Wana Simba.
Wana Simba niwaambie tu kwamba timu yao imerejea Dar es Salaam baada ya ziara ya siku 11 kanda ya Ziwa. Safari zimekuwa ndefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu tumerudi salama. Baada ya kurejea Dar es Salaam, kikosi kinakwenda kupumzika na kesho narejea kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tanzania Prison. Mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison tunataka kufanya kuwa mchezo wa kitofauti kidogo na michezo mingine ambayo tumecheza tukiwa nyumbani. Kwanza tuna muda mrefu hatujacheza mechi ya ligi nyumbani, takriban mechi 5 hatujacheza nyumbani. Nakumbuka tulienda Moshi, tukaenda Tanga na baadaye tukaenda Kanda Ziwa. Mechi 5 out of home. Kwa hiyo tunarejea nyumbani sasa. Tunarejea nyumbani maana yake ni kwamba watu wana hamu na timu yao. Kukaa mechi 5 pasina kuiona Simba ni adhabu kubwa sana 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 sana, lakini hatimaye mnyama amerejea nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, mechi yetu ya tarehe 30 na vitu viwili. Kwanza tunakwenda kuiona timu yetu baada ya muda mrefu kupita, lakini na pili Tunakwenda kuuaga mwaka 2022. Wanasimba, tunakwenda kufanya sherehe yetu pale ya Happy New Year, kwenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika mwaka mpya, lakini vile vile tunakwenda kupongezana wanasimba, na kwenda kukosoana na kuulizana 2022 tumefanya kitu gani, kuanzia kwenye timu yetu, lakini vile vile kwenye maisha yetu ya kawaida kama wanasimba ambao tunaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ni sherehe maalum tunakwenda kuifanya pale, lakini vile vile nimezungumza na mwenyekiti wa bodi ya ligi, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again, afanye kila linalowezekana kwenye mechi ya tarehe 30 tutambulishe mchezaji mpya pale. Kwa hiyo mchezaji huyo mpya atatambulishwa pale pale uwanjani. Mwenyekiti ananiambia anafanyia kazi hilo, likiwezekana atanijulisha. Kwa hiyo itakuwa ni mechi fulani hivi ambayo ni sherehe ya wanasimba, na kama ambavyo mnafahamu, baada ya mechi hiyo naelekea visiwani Zanzibar kwenye Mapinduzi. Utaenda eh? Utaenda? Vizuri. Tukitoka visiwani Zanzibar kuna wiki nyingine mbili hapo za kutoiona Simba Dar es Salaam. Kwa hiyo tunakutana pale wana Simba, na natumia nafasi hii kuwaalika watu mbalimbali kwa ajili ya kuja kwenye mechi hiyo. Kama mwaka mzima wa 2022 haujawahi kuja uwanjani kwa shughuli nyingi nyingi na pilika na nini, basi njoo tuwe Nux, njoo Benjamin Mkapa siku hiyo tuje tufurahie kwa pamoja. Lakini kama haitoshi, tunacheza dhidi ya Tanzania Prison, timu fulani ngumu ngumu hivi. Kwa hiyo ni lazima tuwe wengi pale uwanjani tuhakikisha kwamba nashirikiana kwa pamoja tunapata ushindi. Lakini kubwa kabisa tunahitaji kuvunja rekodi ya mapato, kuhakikisha kwamba mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tunavuna fedha nyingi, mapato mengi kuwahi kutokea katika mechi ambayo haihusiani Simba na Yanga wala Simba na Azam FC. Kwa hiyo tunawaalika wasanii wale wa Simba waje Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, na tutapeleka mialiko kwa mkuu wa mkoa Comrade Amos Makalla aje pale aione Simba. Kwa wakuu wa wilaya wilaya zote tano tunawaalika waje pale, tuje tuifurahie Simba yetu, tuuage mwaka 2022. Na ninyi waandishi wa habari tunawaalika.
Kuna keki?
Keki mambo ya kitoto hayo. Mechi hii dhidi ya Tanzania Prison tunavuna fedha nyingi, mapato mengi kuwahi kutokea katika mechi ambayo haihusiani Simba na Yanga wala Simba na Azam FC. Kwa hiyo tunawaalika wasanii wale wa Simba waje Benjamin Mkapa, viongozi mbalimbali, na tutapeleka mialiko kwa mkuu wa mkoa Comrade Amos Makalla aje pale aione Simba. Kwa wakuu wa wilaya zote tano tunawaalika waje pale, tuje tuifurahie Simba yetu, tuuage mwaka 2022. Na ninyi waandishi wa habari tunawaalika.
Kuna keki?
Keki mambo ya kitoto hayo.
Mbeu na ya taifa.